Namshukuru Bwana Yesu kwa siku nzuri ya leo na ninakusalimu kila mmoja katika jina kuu la Yesu. Sema tena ameni yenye afya. Leo ni Jumapili nzuri ya baraka ya siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni siku yetu ya 12 ya mfungo. Lakini pia mwaka 2024 ni mwaka wetu wa mavuno makuu. It's our year of great harvest. Namshukuru Mungu kwa sababu huu ni mwaka wa neema. Ni mwaka ambao tutavuna sio tu katika roho bali tutavuna pia katika mwili katika jina kuu la Yesu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo, kwa nafasi ambayo mtumishi wa Mungu amenipa mpaka mafuta wa Bwana Apostle David Mbembela. Mpigie makofi Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Sir, thank you. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linasema majira mapya. New season. Majira mapya. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuyapate kutoka kwenye hii scripture kabla sijaenda mbele. Biblia inasema wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Watu wenye akili za kujua nyakati. Sema akili za kujua nyakati. Kuna akili za kujazia mtihani. Kuna akili ambazo zinakufanya unajua chakula kinaingia mdomoni akiingii puani hata kama kuna giza. Kuna akili za kufanya kujua huyu ni mtu mzima nimsalimie shikamoo. Kuna akili ya kufanya ujue sasa hivi nahitaji kujisaidia, unaenda chooni. Lakini kuna akili za kujua majira, na sio kila mtu ana hii akili. Twende taratibu utanielewa. Biblia inasema walikuwa na akili za kujua nyakati au majira, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Mtu mwenye akili za kujua nyakati ni mtu anayejua mambo yanayompasa kufanya kwa wakati fulani. Kwa hiyo hao wana wa Isakari walikuwa na akili zilizowafanya wajue kwamba katika majira haya tunapaswa kufanya 1 2 3 4. Kwa nini nimesema kwamba sio kila mtu ana akili ya kujua majira? Kuna mtu anatakiwa aingie kwenye majira mapya ya kibiashara, lakini hajui akili, ana akili au hajui, kwa sababu mtu asiyejua maana yake hana akili, hana ufahamu. Kwa hiyo hajui kwamba anatakiwa aongeze upana labda wa kiufahamu, aanze kuelewa kwamba biashara hii inayoanza kuifanya, biashara mpya inayoanza kuifanya inatakiwa nini na nini. Ni akili zile zinakufanya ujue kwamba majira ya mimi kuuza kitu fulani yameisha. Wewe ulishakuta mtu anauza mwavuli wakati wa jua? Hiyo ni changamoto sasa, labda kwa watoto wanaenda kliniki. Mtu mzima kabisa kwenye jua umebebelea mwavuli unatembea. Unless otherwise wewe umekaa kwa wale wafanya biashara wana miavuli yao fulani ya biashara. Ila barabarani tu tukukute na mwavuli wako huko hivi unatembea. Nafikiri wewe mwenyewe kutana na mtu wa namna hiyo utageuka nyuma umwangalie kidogo kwamba huyu inawezekana akili yake ina changamoto. Lakini kuna majira ambayo mvua huwa inanyesha na watu wanauza miavuli yao. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba biashara ya mwavuli ni nzuri, lakini haifai kila majira. Sio relevant kwenye kila wakati. Kwa hiyo ni mtu mwenye akili tu atakayejua kwamba majira haya ni ya mwavuli. Ila kuna mwingine hata wakati wa kiangazi ananunua tu na anapanga pale nje, jamani mwavuli, mwavuli, mwavuli. Huyu mtu tunamwangalia tunajua akili yake haiko sawa. Ameshindwa kujua nyakati. So katika maisha tunayoyaishi, Mungu amewahi kuahidi akasema hivi, majira hayatakoma. Yaani usiku na mchana havitakoma. Anasema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, maadam nchi idumupo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Anasema hivi, Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Maana yake Mungu ameumba dunia au amedesign dunia kwa namna ambayo kuna majira mbalimbali. Na anasema hayo majira hayatakoma mpaka yeye atakaporudi. Kwa hiyo kuna wakati wa mchana, lakini kuna wakati wa usiku. Kuna wakati wa kupanda tumeona, lakini kuna wakati wa mavuno. Hayo yote yanaitwa majira, ni majira tofauti tofauti. Kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya mchana na kuna mambo hatuwezi kuyafanya mchana. Kuna mambo tunaweza kuyafanya usiku lakini hatuwezi kuyafanya mchana. Kuna mtu ananielewa ninachokiongea? Ni kwa sababu Mungu ameweka majira namna hiyo. Mtu tukikuta amelala sana mchana, swali la kwanza tunamuulizaje? Unaumwa? Sio kawaida. Kwa maana kama uko hapo unapenda kulala mchana, maana yake wewe huelewi majira, huna akili ya kujua nyakati. Hii tuliyosoma hapa. Kuna majira ya kulala na kuna majira ya kufanyaje? Kuamka. Mungu amedesign maisha kwa namna hiyo. Sasa nataka uelewe kwamba kwenye maisha yako wewe mwanadamu, life is in phases. Iko kwenye hatua kwa hatua au majira kwa majira. Ukikumbuka vizuri, kuna wakati wewe ulikuwa mtoto mdogo, kama unakumbuka vizuri kwa wewe mtu mzima. Kuna wakati ulikuwa na miaka 10, kuna wakati ukaenda 20, kuna wengine sasa hivi 30, kuna wengine wameshakanyaga 40. So you can understand kwamba maisha yanabadilika. Na kwa kadri maisha yanavyobadilika, kuna mambo fulani fulani mapya unayaona. Majukumu yanaongezeka, namna ya kufikiri inabadilika. Kwa nini? Majira uliopo sio yale ya kale. Majira tulipokuwa watoto tulikuwa tunasubiri wazazi watuletee chakula nyumbani wapike. In such a way tulikuwa tunaweza hata kuwa na confidence. Mama, hatujala wali siku nyingi, hatujala nyama siku nyingi. Unajua wali siku hizi ni chakula cha kawaida, lakini wakati sisi tunakuwa kilikuwa chakula cha heshima sana. Wale watu wazima wenzangu waseme amen kama wananielewa. Ilikuwa sio kawaida, ninadanganya. Tulikuwa tuli ovyo ovyo wali. Kama siku hizi asubuhi, mchana, jioni wali wali wali. Wakati ule wali ilikuwa ina ladha yake. Saa ya ubwabwa unaoga mapema, unakaa unasubiria upakuliwe. Siku hizi ni kawaida, yani ni kawaida, hata haina maana tena. Lakini angalia, haya yote ni majira yameendelea kutofautiana. Kwa hiyo sisi ukianza kujisifia kwamba kuna wakati nilikuwa naenda shuleni ninawatangazia wenzangu, jana tulikula wali nyumbani. Sisi ambao tulitokea vijijini walikuwa kweli jamani, hao nyumbani kwao wanakula wali ni matajiri. So you see, walikuwa wanaweza kutafsiri wali kwamba ni ishara kwamba watu wana hela. But I want to ask you a question. Kwa sasa hivi ukila wali ni utajiri? Chakula cha kawaida tu, ni kama ugali tu, kwa sababu kimsingi hata bei zinakaribiana. Why? Majira yamebadilika. Nyakati sio zile za wakati ule. Kuna mambo mengi. Kuna wakati tulikuwa tukiona magari, unatoka nje unashangaa. Jirani gari. Alafu mkiona mtu kwao kuna gari mnasema ni matajiri. Lakini siku hizi si watu wanakopa gari wanaendesha jamani. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo ni kweli kwamba ni matajiri? Hapana, ni majira yamebadilika. So wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kuwa na akili ya kujua nyakati. Usiendelee kuishi maisha ya kale au ya nyuma kwa wakati ambao ni mpya Mungu anakupeleka. Na kimsingi watu wengi wanaingizwa majira ya hawajui kama wako majira mapya. Ndio maana wana behave na wanaendelea kuishi maisha yale yale ya zamani bila kujua kwamba ni majira yao mapya wameingizwa. Na nikwambie, kwa sababu mtu anaendelea kufanya namna ile ile ambayo alikuwa anafanya majira yaliyopita, kwa hiyo anaendelea kupata matokeo yale yale hata kwenye majira mapya. Wakati sio motive ya Mungu kwamba kuingize majira mapya alafu endelee kuishi katika viwango vile vile, sio kweli. Mungu akitaka kumtembelea mtu anampeleka kwenye majira mapya. Mungu akitaka kumtofautisha mtu anamuingiza kwenye majira mapya. Mungu akitaka kumtangaza mtu anamuingiza kwenye majira mapya. Mungu akitaka kumpromoti mtu anamuingiza kwenye majira mapya. Neno la Mungu linasemaje? Huwa Mungu ana tabia ya kuweka divai mpya katika viroba vikuukuu. Mungu hawezi akakuingiza majira mapya alafu akatumia yale yale mambo No. Hebu tufungue neno la Mungu tuone hapa. Divai mpya haiwekwi katika viriba vikuukuu. Kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 38. Tuanzie mstari wa 36 tupate concept. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Manake huwezi kwenda dukani ukachukua nguo mpya alafu ukaja kuikata ili uzibe ile ya zamani. Sana sana utatupa ile ya zamani alafu utavaa ile mpya. Huwezi ukachukua gauni lako la zamani ukaja la jipya ukachukua ukalireplace na la zamani. Yaani ukachukua kipande cha zamani ukatoa afu lile jipya ukalikata ukawekea pale. Labda akili yako itakuwa ina changamoto kidogo. Lakini anasema hivi, hakuna anayekata kiraka kwenye nguo mpya au vazi jipya akawekea nguo ya zamani. Alafu sasa 37 anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba. Oh, come on. Akitia itavipasua vile viriba. Divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Mstari 38. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Mstari 39. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Kuna watu wakiona vitu vya zamani wanasema mimi maisha haya ndio mazuri, wameridhika. Wakipewa mapya anasema maisha mapya. Yaani kama niombe sana, niombe kwanza kuomba tena, mbona nilivyokuwa naomba hivi hivi nilikuwa naishi. Hawataki viriba vipya. Lakini neno la Mungu linasema hawatii divai mpya katika viriba vikuu. Kwa sababu gani? Anasema kwamba ukitia kiriba kitaharibika na divai itamwagika. Kwa imagine Mungu anataka akuingize new season, majira mapya kiuchumi, majira mapya kiroho, majira mapya kwenye kazi zako, majira mapya kama familia. Alafu anakuta mmekinga kiriba kikukuu. Sasa kuliko tuweke divai imwagike, wastage, uharibifu. Huo ni uharibifu. Alafu bado na kiriba chako kinapasuka. Kwa hiyo ni bora tusikuingize hapo, au tukikuingiza tukuingize afu iwe kwa hasara yako. Kuna watu Mungu aliwapeleka hatua mpya ya kifedha. Baada ya kuingizwa hatua mpya ya kifedha au majira mapya ya kifedha, na kanisani wakaacha kuja. Kwa nini? Divai mpya ilitiwa katika kiriba kikuukuu. Kwa hiyo ili Mungu aweke divai mpya mahali, lazima kiriba kiwe kipya. Ili Mungu akuingize majira mengine, kuna mambo fulani ataanza kuyafanya kwenye maisha yako ambayo yanakuondolea ukale, yanaondoa mazoea, yanaondoa ukawaida, ili kusudi uwe kiriba kipya, uwekewe divai mpya. Anayenielewa aseme amen. Kuna michakato kadha wa kadha inaweza ikatokea ili kusudi tu uache kuwa kiriba cha kale, uwe kiriba kipya. Sasa angalia, tunarudi sasa kule Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wetu wa 32. Biblia inasema kwamba hao watu walikuwa na akili za kujua nyakati. Kwa hiyo lazima uwe na akili kujua nyakati, kwamba huu wakati natakiwa kuhama hivi viwango, huu wakati sitaki kuishi hapa. Kuna watu hadi geographically kabisa hawataki kukaa mahali fulani, lakini wameng'ang'ania. Ndio maana wanasemwa wakija kusengenya ni wewe, hadi unaitwa mchawi, hadi unaitwa nini, kwa sababu majira yako ya kukaa pale yame expire. Na twende kwenye mfano halisi. Wangapi hapa wana leseni za magari? Watanielewa vizuri ninachokiongea. Ukipewa leseni wanakupa muda kwamba leseni hii let's say it's 10 years, na miaka 10 ikipita leseni yako inafanyaje? Ina expire. Ili uendelee kuwa relevant barabarani na kuwa dereva mzuri, Lazima uende kutafuta leseni nyingine. Kwa uwezo ukakutana na dereva, leseni yako imeisha 2023, ukamtolea sasa hivi ukampa, ukamwambia dereva, bana mimi leseni nilikuwaga nayo, I mean traffic, mimi nilikuwa na leseni yangu ime expire lini? 2023. Maana yake utatozwa fine na utapewa hata adhabu kama ipo. Utatozwa hela, utasimamishwa muda mrefu, utachoka huko barabarani, utarudi umekwazika, wataanza kutafuta na matatizo mengine, mbona taa yako haiwaki vizuri? Mbona kitu fulani hakiko vizuri? Tuonyeshe sijui na kitu gani? Tuonyeshe na bima yako. Kwa nini? Una leseni umesababisha na matatizo mengine. So kuna watu Mungu anapotaka kuwaingiza kwenye new season, wanakutwa kwamba ni watu ambao wanatembelea mambo ya zamani, leseni zao zime expire. Mungu anashindwa kuwaamini. Kwa sababu kama ukikutwa na tatizo la leseni barabarani, maana yake wanamaanisha hatukuamini kwamba we ni dereva mzuri. Ndo tafsiri yake. Ndio maana unaona wanaanza kukagua na mengine na mengine. So sio kwamba eti matrafiki wana akili kuliko Mungu. It's not true. God is very wise. Mungu ana hekima na ana akili sana. Kwa angalia, hata Mungu anaangalia maisha yetu. Hawa wana akili ya kujua majira mapya hao. Kuna watu Mungu anakuambia toa, omba, fanya hivi ili uingizwe kwenye majira mapya. Wewe unasema mbona hata wenzangu wamelala. Okay. Sawa, usingizi mwema. It's because hauna akili ya kujua nyakati. So one of the prayer we are going to make today, Mungu nipe akili ya kujua nyakati. Na Biblia inasema hivi, walipokuwa na akili ya kujua yawapasayo, hawakuishia kujua tu, walijua nini cha kufanya. Kwa sababu unaweza ukajua ukasense kabisa kwamba naingia majira mapya, ila hujui yanayokupasa kutenda. Hao wana wa Isakari walikuwa wanajua yanayowapasa kutenda. NC anasema walikuwa watu 200. Walikuwa watu wangapi? 200. Kwa Israeli, nchi hii nzima ya Tanzania, tuwe na watu 200 tu. Kati ya watu wangapi walio katika nchi ya Tanzania? Sawa. Kati ya hao hao walio katika nchi ya Tanzania. Sasa tuwe na watu 200 ambao ndio wanajua majira nyakati. Amoni hili ni janga. Katika nchi nzima walikuwepo. Biblia inasema katika Israeli nzima walikuwa watu 200 tu. Ndio walikuwa wanajua sasa hivi ni wakati wa nini na ni nini cha kufanya. The rest wote hawakuwa wanajua. Na nini kilikuja kutokea? Biblia inasema hivi, walikuwa chini ya amri yao. Unapokuwa unashindwa kutambua majira mapya ambao Mungu anakuingiza, unakuwa mtumwa. Utakuwa mtumwa wa yule anayejua. Huo ndio ukweli. Asiyejua anakuwa slave wa yule anayejua. Kwa sababu yule anajua haya ni majira ya kununua viwanja. Natakiwa ninunue kwa sababu Dodoma inakuwa, ina expand. You see, kuna siku moja tukawa tunatembea hii around Dodoma. Nafikiri ilikuwa ni Injinia Upendo, akana niambia, mama, kuna wakati mtu alikuwa akikwambia nunua kiwanja Kisasa, nunua kiwanja Swaswa, unacheka. Watu walikuwa wanasema Swaswa, Swaswa na nili kinyesi cha mkoa mzima kinamwagwa Swaswa. Kwa hiyo wanasema yani hata mtu akiwa anauza mboga za majani wanasema siwezi nikanunua, siwezi nikanunua. Ask me today, how is Swaswa? How is Kisasa? Kisasa unapeleka tu miguu hivi hivi, nataka kiwanja. Lakini kuna wakati kuliwahi kuwa kuko wazi, unabani vichaka tu. Watu wanacheka, wanasema nani akaishi Swaswa? Mimi siwezi, mimi sitaki, siwezi nikakaa huko. Sasa hivi kuna watu walikuwa wanajua majira na nyakati, wakanunua viwanja vikubwa kwa bei poa kabisa nzuri. Leo tunapoongea ukikanyaga tu pale anakuambia milioni 100. Kiwanja hata nusu eka haifiki milioni 100. Kama hutaki acha, na watu wananunua. Kwa nini? Kuna watu fulani walishindwa kutambua majira wakati ule, wakawa wanasema ni kichakani, ni kichakani. Nini kilitokea? Wakawa watumwa wa wale waliojua majira. Na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe akili ya kutambua majira na ujue anayokupasa kuyatenda. You see? Anasema wote walikuwa chini ya amri yao. Unanibishia we unajua muda? Nisikilize, mimi ndo ninayejua mambo. Kwa hiyo mtu yeyote anayeshindwa kujua majira ya Mungu anakuwa mtumwa. Kuna mtu alikuwa anapaswa kuolewa, kwa sababu hakujua majira ya Mungu, akawa na dharau. Asema mimi siwezi nikaolewa na huyu, hana hata hela.
Hana hata hela, sioni, hana nyumba nzuri, hana gari, akakataa. Mimi nashukuru wote waliomkataa mume wangu walifanya vizuri. Sasa ningeolewa na nani? Unaona? Walipitwa na majira ya Bwana. Naambia, na yakishapita unabidi uingie siku tatu kavu za kuomba, Baba niletee mume Jehova. Oh, nipatie yeyote. Sasa hivi ulikataa yule usema hana hela. Sasa hivi unaweza kusema Baba yeyote, cha msingi tuwe ni jinsia ya kiume. Kwani ulishapitwa na majira yako, ulikosa akili, unaanza kuwa mtumwa. Leo nakwambia hivi, ukiitisha maombi ukasema wadada wote wanaotaka kuolewa, wadada wote wanaotaka kuolewa, tunakutana sehemu fulani. Hata kiingilio ni 50,000, they will pay. Lakini waukao waulize vizuri, waliwahi kukataa mtu, kwa nini hajasoma kama mimi? Kwa nini? Simuelewi elewi, yani simuelewi, hajui hata kuvaa. Kuvaa dada, unaolewa naye, ukishakuwa umemfikisha nyumbani, wewe ndio unampangia. Ukikuta umemnyoshea shati nyeusi na suruali ya kaki avai. Kwa sababu hawajui majira ya wapasayo. Mimi mkaka wa kachumbari kachumbari, viatu vyake ona. Wewe kubali akuoe, ukishafika mnunulie viatu unavyovipenda. Nimeongea mmenielewa vizuri. Lakini kwa sababu watu wote wasiojua majira ni watu blind, ni vipofu, hawawezi kuona kesho. Kwa hiyo wao wanapima mambo kwa namna wanavyoyaona, uwezo wao wa kuona unapoishia. Ndio maana nimesema ni viriba vikuukuu. Uwezo ukaweka divai mpya, vimechoka, vimezeeka, ni vikuukuu tu. Ili uwe kiriba kipya, ili Mungu akupe divai mpya lazima uwe kiriba kipya. Kwa mtu asiyejua majira anakuwa mtumwa. Hiyo ilikuwa ni introduction. Sasa nataka nikuonyeshe mambo yanayotokea unapoingia majira mapya. Utajuaje kwamba sasa hivi ninaingizwa majira mapya? Ulikuwa utangulizi mzuri tu nakupa ili uelewe ninapozungumzia majira mapya ninamaanisha kitu gani haswa. Nataka tuone sasa ni vitu gani vitakufanya uelewe kwamba wakati huu ninaingia majira mapya. Wakati huu ni wakati wangu wa kutoka hatua niliyopo kwenda hatua nyingine, kiwango nilichopo kwenda kiwango kingine. How will you know? Utaweza kujuaje? Jambo la kwanza linalotokea, unapata msukumo wa kuomba au kiu ya kuomba inaongezeka. Kila wakati Mungu anapotaka kumwingiza mtu majira mapya, Mungu huachilia kiu na shauku ya kuomba au mzigo wa kuomba. Unaanza kujikuta unatamani kuomba. Sasa kwa sababu ya kutokuwa na akili za kujua majira, unasema nitaomba kesho. Kesho unaamka unasikia unatamani niombe, unapuuza tena, unasema ngoja Jumatano ndio siku nzuri, kwa sababu Jumatano kazini nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitatoka kama saa 6. Kwa nikitoka ile saa 6 nitaanza kuomba. Kwa siku inafanyaje? Inaenda, inaenda. Inafika Jumatano unasahau. Unakuta imepita. Kumbe Mungu alikuwa anataka akuingize majira mapya, ndio ukutane na mke wako, ndio ukutane na mume wako, ndio ukutane na mtu mwenye pesa za mtaji wa biashara unayotaka. Sasa kwa sababu wewe umekataa kuomba, unabaki ukiwa mtumwa, unabaki pale pale, maisha yale yale, ukiwa kiriba kikuu, auendi hatua nyingine. Kwa nini? Umepuuza. Tusome kitabu cha Mathayo sura 26 tuone. Mathayo 26 mstari wa 36. Mathayo 26 mstari wa 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana majira haya mbona ni mapya lakini yananiumiza, au yasiwepo, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, nataka unisikize vizuri. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Nakuja kuendelea hapa, nimeshia 41. Anawaambia hivi, mkishindwa kuingia majira mapya ya utukufu, mtaingia mwisho wa siku utaingia majira mapya ila ya majaribu. Ni aidha kwenye utukufu au kwenye aibu. Sasa anawaambia hivi, kesheni muombe. Ikiwa kuna majira mapya yawe mazuri, ila tofauti na hapo msipoomba mtaingia, ila mtaingia majira ya nini? Majaribu. Mtu yeyote ambaye Mungu anaweka mzigo ndani yako wa kuomba na unaupuuza, utaingia, ila utakaoyaingia utaingia majaribuni. Hautaingia majira mapya ambayo Mungu alikuwa anataka, utaingia majira mapya ya majaribu. Yaani uliwahi kujaribiwa, uliwahi kusemwa, sasa this time unaingia majira mapya ya kusemwa kweli kweli. Ambayo wewe mwenyewe ukijiangalia unasema hivi ni mimi au ni mchawi wanayemzungumzia? Kwa sababu you did not pray. Let's go back. 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. Akarejea tena. Sema akarejea tena. Akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Hawa watu hawana akili ya kujua nyakati, wanalala lala. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya ngapi? Ya tatu. Na ukisikia anasema hata saa moja, maana yake alikuwa anaomba zaidi ya saa. Sasa anasema hata lisali imewashinda. Okay. Akaja mara ya tatu sasa. Akaomba mara ya tatu akasema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia. Yesu alikuwa anajua majira na nyakati. Akasema hivi, saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Nataka kuna mambo kadhaa tuyaone hapa. Kwa sababu Yesu alikuwa anaingia majira mapya, kiu na shauku ya kuomba iliongezeka. Alikuwa na tabia ya kuomba na wanafunzi wake, lakini this time amejitenga, alienda nao, ila alipofika akasema kaeni hapa, mimi naenda kuomba. Lakini Angel, Monica na Elina, twendeni. Wakaongozana naye. Wamefika kule akawaambia, sasa nyie kaeni hapa muombe, mimi naenda pale mbele naomba kwa mbele. Lakini Biblia inasema hao wanafunzi kwa sababu hawakuwa na ufahamu wa kujua kwamba kuna majira mapya, they did not pray. Wakasema tuna usingizi bado tumechoka. Yesu anarudi anasema hata lisaa basi mngeomba lisali moja walau. Liliwashinda, they did not pray. Lakini Yesu akaomba, akaomba, akaomba. Biblia inasema kwamba aliomba mpaka akawa anatoka jasho kama damu, kama matone ya damu. Huyo ni mtu anaomba kwa sababu anaingia majira mapya. Kuna mtu anajua kabisa mimi nimechumbiwa, naingia kuolewa, na najua ndoa ni majira mapya, ila aombi, amekazana, mimi nikiingia kwenye ndoa nitaishi kwa furaha. Mama alishatuambia ndoa ni nini? Ni kufurahia, sio kuhuzunika. Mimi naenda kufurahia. I'm telling you, you will not enjoy if you don't pray. Nakumbuka wakati mume wangu amenichumbia wakati ule, alikuwa ananisisitiza mara zote, omba. Yeye anaweza akakupigia simu kwa ile mmesalimiana, mmeamkaje salama, anaendeleaje vizuri, unaomba. Maana nikawa nasema huyu ni mlinzi wangu au yaani ndo salamu jamani, unaomba. Umeomba leo, hakikisha unaomba. Usiache kuomba. Jiombee, ombea harusi, ombea hii kanisa ambayo unaliacha. Omba, usiache kuomba. Mpaka ile sasa nikawa nimeshazoea leo ngoja simu ya leo nitaulizwa tena. But it helped. Kuna namna Mungu alitufanyia wepesi kwa sababu we prayed. Na kuna mambo ambayo naona kwenye ndoa, I'm very very sure kwa sababu kulikuwa na investment ya maombi wakati ule. So you don't pray wakati unajua kabisa unaingia majira mapya. Wanafunzi wa Yesu walilala. They slept. Yesu anarudi anawaamsha mara ya pili, hawajaona aibu ile ya kwanza. Wamelala tena. Yesu anarudi anaendelea kosha kaparata kabayata yekeseke parateria. Baba, ikiwezekana kikombe hiki nikiepuke. Lakini Mungu, kama ni mapenzi yako basi Mapenzi yako ni bora kuliko maumivu yangu. Ikiwa nitaumia lakini mapenzi yako yatimizwe ni sawa. Shako pakabara, anasema ngoja nikawaangalie. Akarudi mara ngapi? Akakuta macho yao yamechoka kwa usingizi, akasema laleni, lakini saa imefika. Kwa hiyo saa ilifika ikawakuta wao wamelala. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Saa mbaya inafika ambayo Yesu anakuja kukamatwa, wao wamelala. Na ukisoma mstari wa 46 anasema yeye anayenisaliti amefika. Kwa hiyo nini kilitokea? Dakika chache mbele Yuda anafika pale na watu wa kumkamata Yesu. Angalia Petro alichokifanya. Cha kwanza akili yake ilichomtuma ni kuchukua panga, kata sikio. Kwa sababu gani? Huyu mtu he did not pray. Angalia reaction anazofanya kwenye changamoto. Kulikuwa na majira mapya mbele yao. Hakuomba kwa ajili ya kuingizwa kwenye yale majira mapya. Hakuomba kwa ajili ya kuwa na nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu ya kumsaidia kutatua changamoto. Kwa alipoona wamekuja wamemshika Yesu, akatoa ala kwenye nani yake, suruali yake, akasema usimshike Yesu wewe. Alikuwa mtu wa mwilini, he did not pray. Mungu anapoweka shauku na mzigo ndani yako wa kuomba, make sure you pray. Kwa sababu kuna majira unaweza ukaingia, kuna maamuzi fulani ukafanya ambayo yatakugharimu maisha yako yote, kwa sababu ulipuuzia ile kiu na shauku ndani yako ya kuomba. Kwa angalia watu ambao wa kuomba ndio waliomkana Yesu. Je, na nyie mnamjua Yesu? Akasema hapana, hapana, mbona unaongea kama yeye? Mbona hata kutembea unatembea? Anasema mimi simjui mtu huyu. Napendaga pale alivyokuwa anaongea. Anasema mwanamke, wewe mwanamke. Yaani najaribu sasa kuweka kwenye ile lugha tunayoongeaga. Wewe mwanamke, vipi? Simjui, uelewi? Manake mna umbea mwingi, mna maneno mengi nyie. Ni vile Biblia ikuweza kuandika kila kitu. Ila anakataa hadi anamuita na wewe mwanamke, umbea tu. Mimi simjui. Kwa nini? He did not pray. Kwa anaingizwa kwenye majira ya persecution. He is not prepared. Hajajiandaa kwa ajili ya majira hayo. Angalia reaction zake. Ndio baadaye akili inamrudia. Lakini Yesu alishasema, Petro nakuhakikishia jogoo kabla hajawika mara tatu utanikana. Angekuwa ni mtu mwelewa angeingia kwenye magoti, Baba nisaidie. Ikiwa kuna mtu wa kumkana Yesu nisiwe mimi. Kwa hiyo ile walivyoenda kuomba na Yesu ndio litakuwa liwe ombi lake. Baba nisaidie nisimsaliti mwana wa Mungu. Mungu nipe neema ya kusimama pamoja na Yesu katika haya. Nipe neema, ni kweli na usingizi lakini Baba nisaidie. Alikosa discernment. Watu wote wasiokuwa na discernment hawezi kujua majira mapya. Wanakosa roho ya kupambanua mambo. Kwa Yesu aliwa na shauku ya kuomba, akaomba, akaomba tena, akaomba tena. Hizi mara zote unazoziona. Ndio maana unaona aliweza kuvumilia. Walikuwa wanamtukana, walikuwa wanasema, walikuwa wanamuuliza maswali ya dhihaka, lakini Yesu hakujibu. Biblia inasema alikuwa kama kondoo machinjoni. Kilichomfanya afunge mdomo, nikwambie, ni yale maombi aliyokuwa ameyaomba kabla ya kuingia ya majira. Kwa sababu imagine unaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu, jibu litakuwa kwa nini? Ndio ni mimi. Yeye alikuwa anamwambia wewe waseme, wewe wajua. Hana maneno mengi. Kwa nini? There is a way maombi yanakufundisha namna nini cha kuongea, wapi pa kuongea, nini sio cha kuongea. You get a wisdom in the place of prayer. Unapata hekima ya Mungu ya kupambanua mambo, ya kutatua changamoto. Kuna watu changamoto fulani zinapokuja kwa sababu hawajajiandaa kukabiliana nazo kwenye in the place of prayer, mahali pa maombi. Kinachotokea, changamoto zile zinapotokea, wanataka kuzikabili kwa kutumia nguvu zao za mwilini. Kuna changamoto za kiroho hazitatuliki kwa namna ya mwilini. Watu wanakusema na wao wanasema naenda kumpa ukweli wake, naenda kumpa ukweli wake. Utatoka umepigwa, unarudi unavuja damu. Utaaibishwa, hata mtu anasema mwizi, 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 na huko amekusengenya, ulitaka ukamsute kwa sababu huna nguvu za kiroho, unapambana mambo ya rohoni kwa jinsi ya mwili. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwilini, kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika roho. Kwa watu wa mwilini wanapenda, watu ambao waombi wanakuaga watu wa mwilini. Kwa wanapenda kupigana mambo ya rohoni kwa njia ya nini? Mwilini. Anafika ofisini anakuta bosi ana mistreat, anamfanyia vibaya.
Anaenda kumwambia bosi, nataka nikwambie ukweli wako. Wewe mwenyewe hapa usijidai, unaweza ukafukuzwa. Bosi anasema okay, kabla sijafukuzwa utaanza wewe. Barua tini, ondoka. Kwa nini? Huyu ni mtu wa mwilini. Ameshindwa kukaa mahali akasema, Bwana, wewe ndio uliyeniweka hapa. Na neno lako limesema Zaburi 1:3, kila nilifanyalo litafanikiwa. Bwana, nitafanikiwa kwenye hii ofisi na hakuna wa kunitoa. Kaparatosaka lekeshekeperia mansaka parata liko shanda rabasata. Bwana, wewe ni mwinua kichwa changu, wewe ni utukufu wangu. Mungu, najua utainua kichwa changu mahali hapa na kunitukuza. Huna hata ufunuo, umekazania maneno. Na wewe fulani alikusema, yani huyu baba huyu ofisini kwetu anasumbua sana. Na wewe kimekutokea hivi, na wewe bosi alikuita, na wewe bosi alikuita, unataka waite, unawauliza, wewe ni mwandishi wa habari wewe. Why are you asking? Go and pray. Na kuna wakati kabisa ulisikia kuomba ukapuuza. Lakini ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 nzima ukisoma, of which sitafungua, Biblia inasema wanafunzi wa Yesu hawa kuna majira mapya walikuwa wanapaswa kuingizwa. Kwa hiyo walikaa mahali waliomba. Waliomba. Walianza kuomba, Baba, ishara na maajabu vikatokee kwa jina la mtakatifu wako Yesu. E Bwana, ukatumia watumishi wako kunena siri ya Injili kwa ujasiri. Walianza kuomba kwa sababu gani? Walianza kutishwa. Wakasema Bwana, yaangalie matisho yao. Walianza kuogopa, wakasema tukiendelea kubaki hivi tutaisha. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Baada ya pale walivyomaliza kuomba wakajisahau tena, wakapoa. Wakaanza kukaa sehemu moja. Baba anasemaga kila siku. Wakaanza kukaa sehemu moja wakajisahau. Mungu anataka wasambae injili iende kila mahali, wao wakakaa mahali pamoja tu wametulia. Wakaanza kuuawa. Stefano wakamuua. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Ngoja nikuoneshe kitu cha ajabu. Hawa ni watu walioshindwa kufahamu majira. Matendo ya Mitume sura ya 12. Anasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Sema panapo majira yale yale. Walikosa ufunuo wa kujua kwamba haya majira yakifikaga huwa kuna tatizo ilikuwa tunapaswa kudili nayo. Kama kuna watu fulani kwenye familia yenu, kuna muda fulani ukifika, kila mwezi wa 12 lazima mziki. Kila mwezi wa 12 lazima kuwe na habari mbaya. Kila mwezi wa 6 lazima kitu fulani kitokee. Kila mwaka lazima mtu fulani afe kwa pressure au sukari. Na wewe umenyamaza. I'm telling you, panapo majira yale yale ukileta mchezo, mbona utafata wewe? Wewe ndio unatakiwa uwe na akili udisani kwamba hapana, mbona ugonjwa wa familia hii ni sukari tu na pressure? Mbona ni kansa tu? Hapana, you need to go to the place of prayer. Manake unapotambua tatizo, utajuaje kwamba ni shauku ya kuomba? Sio kwa kila wakati eti utaamshwa usiku mtu akanigusa akasema amka uombe. Hapana, kuna mambo fulani ukiyaona unakerwa nayo. No, Mbona kiwango cha uchumi kwenye familia yetu ni hiki hiki? Mbona kiwango cha maisha ni hiki hiki? Hapana, maana yake hapo ile mpaka umepata akili ya kujua. Maana yake Mungu anakutaarifu kwamba omba, omba kinyume na hili jambo. Kuna watu hapa wanasema mimi sijasikia Mungu ameniambia. Wewe unataka usikieje? Ni sauti lije lisema mwanangu, mwanangu kaombe. Alipo. Kuna wakati ukiona mambo fulani hujayaelewa, ni ishara Mungu anakuita mahali pa maombi. Amka, nenda kaombe. Na kuna wengine unalala usiku unaamka unaota unaomba. Unaamka asubuhi unatolea meno nje. Niliota leo vizuri. Uliotaje? Niliota naomba. Maana yake Mungu anakusemesha. Biblia inasema hivi, Mungu unena kwa ndoto iwapo mtu haelewi. Manake wewe ulishaambiwa kwa sauti ya taratibu hujasikia. Baba ameshahubiri hapa kanisani, akisha unakuwa mtu wa maombi hujasikia. Sasa Mungu ameamua kupitishia na kwenye ndoto. Alafu unaamka unajivuna, nikaomba, nikaomba. Kwa hiyo baada ya hujaomba. Amuoni hilo ni tatizo? Manake unapuuza majira mapya ambayo Mungu anataka kuingiza.
Mungu anaachilia kiu ya kuomba. Na nikawa nasoma kitabu cha Matendo sura ya 9 kwa habari za Paulo ambaye ni Sauli. Biblia inasema wakati ametokewa na Bwana, ukianzia mstari wa kwanza utaona habari za sura nzima inamuelezea Paulo. Biblia inasema kwamba wakati Yesu amemtokea Paulo, anamwambia mimi ni Yesu naye ni udhi. Nini kilimtokea Paulo? Biblia inasema aliangukiwa kitu kama kiwi. Alikaa siku 3 hakuna kula, hakuna kunywa, na aliweza kuomba. Yaani aliingizwa majira mapya ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa nguvu na kufungishwa juu. Mungu alikuwa anamhitaji, anasema hiki ni chombo changu kiteule. Ila yani wewe umeokoka leo leo na siku 3 zinakuhusu. Kuna mtu ananena anachosema. Aliingia kwa maombi, ndio maana unaona alipotoka pale alienda kuhubiri. Unafikiri ni rahisi mtu aliyekuwa anaua watu au wanaohubiri, alafu hapo hapo naye ameanza kuhubiri. Mungu alimtrain kwa nguvu kwamba you will not eat today. Hakuna kula na hata kuona hutaona, maana unaweza ukaona maji ukanywa, hata maji hutayaona. Yaani utafunga kavu kavu kweli kweli na utaomba. Mungu ndo anamtuma Anania, anasema nenda kamfungue macho. Biblia inasema baada ya pale ndo akampa hata maji na chakula akala akapata nguvu. Na baada ya pale Biblia inasema akaanza kuhubiri kwa ujasiri kule Dameski. Kwa nini? Mungu anamuingiza kwa nguvu kwamba lazima kwanza uombe ndo unaingia majira mapya. Wewe unataka kuingia majira mapya, umekazana mwaka 2024. Yaani huu ni mwaka wangu wa kiuchumi kupanda. Toka umeandika ni mwaka wa uchumi kupanda, ni lini umeuombea uchumi? Au tu nisirooshe, maana sema mama unaroosha sana. Mambo ya uchumi ni kufanya kazi tu, I'm telling you. Neno la Mungu nasema Zaburi 127 kwamba kuna watu wanaamka mapema wanachelewa kulala. Anasema kazi yenu ni ya bure, mnaoamka mapema na kuchelewa kulala. Kuna watu wanaamkaga mapema kufanya kazi alafu wanachelewa nini? Kulala. Hakuna chochote ambacho wanacho, ni kazi bure.